Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Yep.
Naona bwana South Africa na penyewe ubalozi wa kule Nigeria pamechafuka.
Da, ni hatari sana haya mambo. Unajua inataka kwa vile ile issue ya South Africa, ile kipindi kile watu wa South Africa wamesala, wanaua, wanapigana watu, wanawapiga watu ambao ni wahamiaji, ambao sio wakazi wa South Africa, wale wageni. Kile kipindi kile kwa watu wakina Rayvanny wakatunga magoma, wale wanasema tuache bana kuuana, sisi ni Waafrika ni wamoja, vitu kama vile. Hasa nao na huku hivi naona hadi ubalozi South Africa bana wamesala.
Wamesala bwana. Sasa unaambiwa kwamba Zari bwana alikuwa anaelekea zake kwenda kwenye meeting ya kiofisi.
Da. Kwenye kikao.
Meeting ya kiofisi.
Da.
Sasa katika alipokuwa njiani bwana anaelekea kule safarini mwake, akakutana bwana na pale ubalozi kutoka ubalozi wa Nigeria kule, na wenyewe bwana wanasema bwana tuacheni hivi vitu.
Okay. Na watu wa Nigeria.
Tuacheni hivi vitu kabisa. So Zari akaposti video ambayo inaonyesha hali ya huko watu wameshikilia mabango na nini.
Okay.
Wanazuia kwamba jamani, hicho kitu ambacho kinaendelea, hiyo vita ambayo inaendelea huko bwana sio nzuri, au sio nzuri.
Nigeria sio nzuri kweli. Kweli.
So Zari the Boss Lady akaposti video alafu akaja kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe ambao tunaenda kukusomea soon baada ya kuangalia hizi video ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuziposti.
EndSARS! EndSARS! EndSARS!
So kama ambavyo umetazama hapo video, unaona kabisa kwamba watu wameshikilia mabango, wanasema bwana tuache haya mambo ambayo yanaendelea si mazuri.
Wameshikilia mabango kweli.
Unakuta sababu wanahitaji good governance, au sio?
Kweli.
Serikali ambayo au uongozi ambao ni mzuri. Kwa maana yake sasa mambo ya kupigana pigana inakuwa tena sio vizuri.
Piga watu, napiga watu, wanauawa.
Unajua zile wanaua sio kitu kizuri.
Kweli.
Unajua hata Mwijaku pia naye ameweza kusema kwamba Diamond mwenyamaza, Mkaa kimya wakati bwana Nigeria ndio kutoa, lakini mtu mwingine anaweza akawa anawaombea yeye kama yeye haposti mitandaoni.
Kweli. Mkaa kimya. Kuliko kuposti. Yeah, kweli.
Hamna mtu ambaye hajui, au sio kwamba nini?
Hakuna ajui mpaka ambapo kinachoendelea sasa hivi huko Nigeria kuna issue gani ambayo inaendelea. Na hisi Afrika nzima wanajua kinachoendelea ni dunia nzima, si wanajua kwamba kinachoendelea kwa Nigeria ni kipi.
Ya dunia nzima. Kipi?
Kwa hiyo wakina Mondi, wakina nani, watu wote, kila mtu kwa nafasi yake, kwa nafasi yake na anatumia muda kuweza.
Kila moja kwa imani yake. Kila moja kwa nafasi yake. Mwingine anaweza asikumbuke, mwingine akakumbuka. Wewe kama umekumbuka, mimi sikumbuki. Sawa?
Kweli.
Timiza wajibu wako.
Unatimiza wajibu, naomba utazipata.
Baraka kwa Mwenyezi Mungu utazipokea, au sio? Au sio?
Kabisa, kabisa.
Ndio hivyo kwamba bwana, mimi nilipokuwa duniani A B C D E nilifanya.
Nishe kutokea hiki.
Wewe naye mwingine tena naye hatahukumiwa kutokana na makosa yako. Utakapofanya kitu usitake kulaumu watu wengine kisa wewe umefanya. Ndio kitu ambacho Mwijaku kakifanya, au sio?
Kwa sababu umefanya, kakifanya kweli.
Kwa sio kitu kizuri.
Kwa hapo ni mikakati sasa, inabidi sasa hata umoja hata Afrika uingie kati bana, hii swala liishe, maana kama wakishaanza watu mpaka wanafikia tu wanaanza kuuawa, sasa hivi imeshakuwa issue kubwa sana. Sisi unajua ni karibia wiki ya pili sasa hii swala hili.
Kwa hapa naona Zari the Boss Lady bwana amekuja hapa na akaposti huo ujumbe ambao unasema kwamba I stand with Nigeria, kwamba bwana mimi nasimama na
Na wa Nigeria.
Alafu akaweka pale hashtag #EndSARS, au sio?
Okay.
Maanake hiki ni kifupi cha neno Special Anti-Robbery Squad, au sio?
Yep.
Kwa manake hiki ndo kitu ambacho kinaendelea kule Nigeria.
Kinaendelea kule Nigeria.
Alafu bado akaendelea kuwatagi pale wakina Peter P Square.
Okay.
Peter P Square, lakini akamtagi pale Tiwa Savage, alafu akamtagi na Swanky Jerry. Hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mimi nakuona wewe ni wa thamani sana kwa jinsi ambavyo una mashabiki kutoka Nigeria walivyo wengi sana. Anasema kwamba ikiwemo na mimi.
Okay.
Anasema kwamba niliamua kukufuata katika mitandao yako ya kijamii kwa sababu unajua jinsi gani ambavyo una moyo safi.
Safi.
Ni mtumiaji mzuri wa mtandao
Huyu ni shabiki kutoka kule Nigeria wa Zari the Boss Lady.
kutoka Nigeria.
So anamshukuru hapo kwamba katika uchaguzi wake wa kumfollow hakukosea.
Okay. Hakukosea.
Kwa sababu anasimama na watu hata ambapo
Anakumbuka na vitu ambavyo ni vile vya muhimu kabisa ambavyo unaona kwamba kumbe Zari alikuwa unajua ni celebrity tu ambaye mrudishaji tu mtandaoni, kumbe kuna vitu vingine pia anakemea vitu kama hivi vikubwa. Ndio maana anasema sijutii kukufahamu Zari na kukufollow.
Huyu hapa anasema kwamba asante sana Zari kwa kusimama na sisi wa Nigeria, tunakupenda. Kuna sasa kwamba jamani tuombeeni wa Nigeria, pray for Nigeria.
Okay. Nigeria.
Lakini kuna huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Amesema kwamba unapata pesa nyingi sana lakini bado unakumbuka kushare vitu vya muhimu kwenye Instagram posti zako. Akasema kwamba nakupenda mno Zari.
Okay.
Kwamba licha ya kuwa na pesa nyingi na nini. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, tunahitaji namba yako ya WhatsApp tuweze kukutumia video ambazo zinaendelea huku.
Ni hatari sana.
Huku wa Nigeria wanaomba nani?
Ni hatari. Wanaomba namba ya Zari ya WhatsApp. Kwa maana yake si ndio kuingia mambo mengine tena, kwanza wakapita kwa Zari, mimi na namba ya Zari bana. Mimi Zari nao namba yake bana. So unajua mtoto mimi si alinipe mwenyewe. Of course ni vitu tunaombea yaishe kwanza, ya mambo yaishe.
Huyu hapa anasema kwamba Nigeria jana kimewaka risasi tu. Da. Unaona sijui yuko Nigeria ni
Da. Nitakuwa wa Tanzania ambao shazamia.
Kwa sasa kwamba asante sana Zari kwa kusimama na sisi. Kuna sasa kwamba kile kilichotokea usiku uliopita aisee kinavunja moyo Nigeria.
Nigeria.
Ni kama tu yule ambavyo amesema kwamba usiku uliopita jana usiku.
Da. Risasi ilikuwa ni hatari.
Jana usiku bwana kuna marisasi kule amelia ya kutosha.
Ilikuwa nalia risasi sana.
Kwa hiyo inavyoonekana aisee hali sio nzuri.
Ni hatari, sio hali, sio shwari. Sio shwari kabisa. Inabidi yaishe haya mambo.
Haya mambo bwana, mambo ya vita vita haya bwana kwenye nchi. Na unakuta kama nchi bwana kuna amani, unatakiwa mshukuru sana Mungu bwana.
Inastopisha, unajua machafuko kama haya yanasimamisha kazi nyingi. Mtu kama unafanya kazi sasa mnabaki wa ndani, unajifungia ndani. Hata kuemea sometimes mnashindwa kwa sababu ukienda mtaani ndio kuna risasi. Sasa unafanyaje?
Ukienda mtaani kule unaweza ukarudi marehemu.
Unajikuta mtu unaweza usife kwa kupigwa risasi lakini ukafa kwa njaa. Kwa wakati wa majanga kama haya maskini ndio tunateseka. Kwa sababu unajikuta ushagazoea ukipata shilingi 1000 unakimbia sokoni kuemea. Sasa kule sokoni unakwenda kuemea kuna machafuko, kuna machafuko wanapigana, hata chakula hakuna kule, unafanyeje?
Watu hamna. Hata watu hamna kule.
Ni sana kipindi cha corona. Umeona kipindi watu tuko ndani, tukaanza kuwaza maskini sasa sisi hamna mrundikano, tutafanyaje kazi? Tutakufa na njaa. Sasa risasi zinaunguruma, ukitokeza tu hivi unapigwa shaba, kuna inabidi ukae ndani. Ukikaa ndani manake watoto wanakula nini?
Kweli.
Unajikuta watoto wadogo ndio wanaanza kukata, wanakufa kwa sababu ya chakula hamna, ndani hamna asset, labda msosi kama watakuwa na watakula siku na vyakula nini. Ndio hivyo.
Kwa sio kitu kizuri kwa kweli.
Kwa hiyo inabidi bana Mungu asaidie kwanza, Mungu aweke mkono pale iweze kuisha haya majanga yanaendelea huko Nigeria.
Sema wanasema kwamba chenye mwanzo ya huwaga kikosi mwisho.
Huwa ikosi mwisho.
Kwa hiyo maana yake Mungu atasimamia. Ndio maana kila mmoja kwa nafasi yake.
Yeah.
Mwijaku anasema kwamba kila mmoja kwa nafasi yake, basi tuombee ndugu zetu, rafiki zetu.
Tuombee tu, kila mtu amuombee. Kwa sababu
Msemo wa Mwijaku, watu waliomtoa Diamond wetu. Oh.
Unajua haya mambo yanaanzaga hivi hivi, unakuta inaanzia kule wanaambukizana. Kwa mfano kama sasa Nigeria kule, nani South Africa, zinaanza vile vile tu kama vile wanataka haki, alafu unajikuta unaanza kwa ugomvi. Umeona? Wenyewe kwa wenyewe tunaanza kupigana kule, mara polisi anaanza kuzuia ule maandamano ya watu, na yenyewe kile kinanuka. Ushangaa tena huku vikozi imeshakuwa hivi, imeshafika tena huko. Yaani hivyo hivyo tu ugomvi unaanza kidogo sana, kuta unasambaa, inakuwa ni dunia nzima. Umeona? Wa Nigeria kila, kwa sababu mimi naamini wa Nigeria wapo kila sehemu. Umeona? Kwa wanapigana, wanaenda kwenye ubalozi. Kwa mfano leo walioko South Africa wako kwenye ubalozi kule ili waweze ule ubalozi waweze kutoa tamko lolote kama kusaidia wa Nigeria wenzao kwamba watakuwa salama, msijali, hii swala tunashughulikia. Umeona vitu kama vile. Kwa hiyo tuombee Mungu tu yaishe haya mambo bana, sija kafika mbali zaidi.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.